Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Somo letu la leo tunapata somo kutoka kwa kitabu cha Nehemia sura ni ya 6, tutasoma mstari wa 12 hadi 13. Kwa bahati nzuri niling'amua kuwa alikuwa hajatumwa na Mungu, bali alikuwa amekodishwa na Tobia na Sanbalati atangaze mabaya dhidi yangu. Alikuwa amekodishwa kunitisha nami nifanye dhambi, na kwa njia hii wangepata mwanya wa kuniharibia jina langu ili kushusha hadhi yangu. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Somo letu la leo ni kutambua au kuanika maadui zetu. Je, unajua kuna watu wengi ambao ni maadui zetu, na hao watu tunaishi nao, hao watu tunatembea nao, hao watu tunakula nao, hao watu hata tunaongea nao tukiwaelezea mashida zetu, tukiwaelezea jinsi tunavyopanga kwenye maisha yetu, hatua tunazopanga kuchukua. Kwa hivyo mara nyingi asilimia kubwa ya maadui zetu ni watu wetu wa karibu. Wanatujua nje na ndani. Wanajua ratiba za maisha yetu. Wanajua mapungufu yetu. Wanajua madhaifu yetu. Wanajua vizuri kwamba udhaifu wetu uko wapi. Na hao watu tunaishi nao, tunatembea nao, tunakula nao, maadui zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Maadui zetu. Hawa adui zetu wengine huja kwetu na nia, wanaongea maneno matamu, wanaongea mambo mazuri, lakini wameficha maovu nyuma yao. Kwenye mdomo, kinywa chao watakubariki, lakini kwenye moyo wanakulaani. Wengine watakuja kana kwamba wametumwa na Mungu kulingana na somo la leo, na kumbe amekodishwa na watu. Kama alikuwa anajidanganya ametumwa na Mungu, bali kuwa alikuwa amekodishwa na Tobia na Sanbalati watangaze mabaya dhidi yake.
Kuna watu ambao wanaweza kuja mbele yako, unafikiria wamebeba ujumbe wa Mungu, unafikiria wamebeba maono, lakini ni maadui zako. Kumbe wako kwenye kazi, wamekodishwa. Wamekodishwa watangaze mabaya dhidi yako. Wamekodishwa wakuharibia kazi. Wamekodishwa wakuharibia heshima. Lakini wanapokuja kwako, wanakuja na maneno mazuri. Wanakuja kama watu ambao wako concerned, watu ambao wanakujali. Hata watakuambia saini hapa, kumbe unajifunga. Saini hapa, kumbe unafanya nini? Unajifunga. Watakuita kwenye sehemu, watakuita kwenye hoteli, watakuita kwa sherehe, kumbe wamepanga wakumalizie huko. Kumbe wamepanga wakakulishe sumu. Kumbe wamepanga kwamba watu fulani njiani wawaone, wawashambulie, lakini wataumiza yeye zaidi. Watu kama hao wanakuweka katika mazingira ambayo itakuwa hatarishi kwako. Kulingana na somo letu la leo, wanakuja kama wanakuja na ujumbe wa Mungu, lakini ni watu ambao wamekodishwa, ni watu ambao wamelipwa, ni watu ambao wanataka kuharibia maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wengi, kuna watu wanaweza kuja kwako hata wakimtaja Mungu, wakisema wamebeba ujumbe wa Mungu kwako, kwamba wako na maono ya kwako, ile hali wanakuja kukufunga. Tumsifu Yesu Kristo. Huwa tunawaambia kuna watu ambao wanaomba maombi ya kufunga. Watakufunga kazi, watakufunga maendeleo, watachukua nyota au ufunguo wa maisha yako, watachukua. Ndio maana wakati mwingine sio vizuri kukubalia tu kila mtu niombee, niombee, niombee. Watachukua kile ambacho ni chema ndani yako, wanaenda nacho, wanakuacha uko bure, uko tupu, hauna chochote, hauna chochote. Unapowasongesha karibu na wewe, unawapa njia ya kuingia katika maisha yako. Kuna watu wengi ambao walikuwa na marafiki zao Walikuwa wanasema ni marafiki zao wa maombi, prayer partners, sijui nini, wako kwa huduma moja ama wanasali kwa kanisa moja nini na nini. Baadaye wakagundua hao ndio watu ambao walikuwa wanawachimba, hao ndio watu ambao walikuwa wanawapeleleza, hao ndio watu ambao walikuwa hawawatakii mema, ndio waliambia maadui zake kumuhusu. Na ni watu ambao ulikuwa umeleta kwa mwili, watu ambao mnafanya nao kwenye taasisi moja, kampuni moja, mahali pamoja, ofisi moja, ndio hao ambao wanakuchimba. Ndio nimesema siku ya leo tunawaanika, tunataka tuachilie fire mpaka yale yote ambao wanapanga dhidi yetu tuweze kujua na kujipanga jinsi ya kuishi. Ni lazima tutawajua siku ya leo. Wanapeleleza sana kutuhusu sisi, wanatuchunguza sana, na kwa sababu sisi hatuwajui, wanapotuchunguza, wanapotupeleleza, wanapotuuliza maswali, tunajipata tumewapa ukweli. Unaenda wapi? Unasema. Unapanga kufanya nini? Unasema. Unatoka wapi? Unasema. Biashara yako unapata pesa ngapi? Unasema. Alafu wanatumia hiyo taarifa umewapa, wanaitumia kukumaliza. Na watu hawa hawaongei chochote kuhusu maisha yao. Wakiongea wanaongea tu ya juujuu, naenda kufua nguo, alafu ni deki nyumba, alafu nipike chakula. Hiyo ni mambo ya kawaida. Lakini akuambia mambo msingi kuhusu maisha yake, hawaongei na hawasemi chochote. Lakini yako ndio wanataka kujua. Funga mdomo. Yako ndio wanataka kujua, ya watoto wako ndio wanataka kujua. Wanakuuliza hata jinsi watoto wako wanavyofanya shuleni, unawaelezea. Muhula unaofuata watoto wanarudi nyuma wote. Kwani alifanya nini? Watoto wanarudi nyuma wote. Usije ukawapa nafasi mwanya wa kukuharibia we maisha. Usiwape mwanya. Ndio maana hata watu wengine watakuja kwako, kumbe wameset simu uongee wa kurekod. Watatumia marafiki zako wa karibu kupata information yako wakumalize. Watatumia mbinu zozote kupambana na wewe kuhakikisha kwamba hauko tena ama hauna hizo nguvu tena.
Watapambana wakuharibia maisha, watapambana wakuharibia watoto, wakuharibia kazi. Maadui. Na siku ya leo tunawaanika, tunataka tuwatambue. Tumechoka watu kupotosha watoto wetu, kutuharibia maisha, kufanya maisha yetu iwe ngumu, kufanya hata mahali petu pa kazi. Wamempa bosi wako vitina mpaka bosi anakuona kama takataka, anakuona kama haufai, anakuona kama mtu ambaye hauchangii chochote kwenye ukuaji wa kampuni yako au taasisi yako. Wamefanya wao ndio wakusikika, wewe hausikiki mahali popote. Maadui zako. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbukeni, adui, hakuna siku adui atakutakia mema. Adui anataka akuharibia maisha. Adui anasikia vibaya anapoona kuna kitu unafanya kwako cha maendeleo. Adui anasikia vibaya anapoona uko na kibali, anapoona huduma yako inakuwa kubwa, anaposikia watu wakiongea vizuri kukuhusu. Adui huteseka, adui huumia, adui huumia. Kwa hivyo lazima tuwajue, lazima tuwatambue. Tukiwatambua tutajua namna ya kuishi nao. Tukiwatambua tutajua jinsi ya kupambana tu nao. Tumsifu Yesu Kristo. Ukijua adui wako ni nani, hata ukiishi na yeye unajua namna ya kuishi na yeye. Haujianiki kwake, haumpi nafasi kubwa ya kuingia katika maisha yako, ya kucheza na wewe, kwa sababu umemtambua kuwa ni adui. Tumsifu Yesu Kristo. Tukisoma kwenye Injili ya Mathayo sura ya 10 mstari wa 26 inasema hivi: basi msiwaogope watu hao, kila kilichofunikwa kitafunuliwa na kila kilichofichwa kitafichuliwa. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anatuambia tusiwaogope. Mara nyingi tunawaogopa adui zetu, tunasema kwamba watatuua, sijui watatufanya nini o nini, lakini neno la Mungu linasema tusiwaogope. Kwa sababu gani? Kwa sababu kilichofunikwa kitafunuliwa na kilichofichwa kitafichuliwa. Wamefunikia mambo mengi katika maisha yetu, wamefunikia promotion zetu, wamekalia haki zetu, wamekalia hata kitu kidogo ambacho wangepata kusaidia katika maisha, wamekalia hata nyota zetu. Siku moja itafunuliwa na itajulikana wazi kwamba ni wao ambao walikuwa wanafanya maisha yetu iwe magumu. Kwa hivyo sisi wote tusiogope kusonga mbele kwa sababu ya maadui.
Tusiwaogope hata kidogo. Wanatupangia maovu, wanatupangia mabaya, wanataka kutumaliza, wanataka kututesa, wanataka kufanya maisha yetu ya magumu, lakini kwa vile Mungu amesema tusiogope, kwa sababu siku moja itafika mambo itafunuliwa. Tumsifu Yesu Kristo. Watakuharibia file siku moja, na kwa sababu tuko kwenye taasisi moja, siku moja utapata nafasi ya uongozi, utashika hiyo file kwa mkono, utaangalia, utaona vitu ambazo ulikuwa wamekuandikia, utawashangaa, sema jamani, niliishi na wewe na ukaniandikia vitu kama hizi. Tusiogope. Mungu atawavuruga akili. Kumbukeni adui ambao walikuwa wanakuja kumshambulia Jehoshafati. Mungu aliwavuruga akili. Natangaza maadui zetu wote, Mungu na akawavuruge akili, wasije wakatutambua, wasije wakatuharibia maisha hata kidogo. Kwa hivyo nyinyi adui zetu hatuwaogopi tena. Fanyeni chenye mnataka kufanya, lakini siku moja kila kitu itafunuliwa. Na mambo ambayo mmeficha, mnakaa vikao vyenyu, mnapangia huko, mnapigiana simu, mnatumiana emails, mnafanya nini, hadi tusijue, itakuja fichuliwa yote. Tunamtumikia Mungu aliye hai. Tunamtumikia Mungu aliye hai. Na Mungu aliye hai hawezi tudanganya. Ametuambia tusiogope, kuna jambo linaenda kutendeka. Tusiogope, kuna vile anaenda kufanya. Kwa hivyo mimi kama mlezi wenu Padri Aga siogopi. Maadui wafanye chenye wanataka, siogopi. Mungu yuko na amesema atatufunulia kila kitu, tutajua. Hakuna mambo ambayo wataendelea kuficha. Watagongana huko, watagombana huko wenyewe kwa wenyewe, na tutaambiwa ukweli wa kila jambo. Tumsifu Yesu Kristo. Tutaambiwa ukweli wa kila jambo. Tuko na maadui wengi. Wakina Goliathi ni maadui wetu, wanataka kutuangamiza. Tuko na maadui wengi. Kazi yao wanataka kuona tuko chini. Kazi yao wanataka kuona tumeangamia. Adui sio watu wa mbali, ni watu wa karibu. Angalia Yezebeli, mke wa Ahabu, alimtoa kwenye njia zake Mwenyezi Mungu. Ukisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 21 mstari wa 25 hadi 26. Hakuna mtu aliyenuia kutenda maovu mbele za Mwenyezi Mungu kama Ahabu, ambaye alishawishiwa na Yezebeli mkewe. Nani alimshawishi? Mkewe. Alitenda machukizo kwa kuabudu sanamu za miungu kama walivyofanya Waamori ambao hapo awali Mwenyezi Mungu aliwafukuza mbele ya watu wa Israeli. Ahabu anashawishiwa kutenda maovu na mkewe. Sasa kwa sababu ni mtu ambaye anakutoa kwa Mungu, anakuwa adui. Mwangalie mwisho wa Ahabu ulikuwa mbaya hata Yezebeli, na ni mtu wa nini? Wa karibu. Kama mke angemsaidia kusonga karibu na Mwenyezi Mungu, lakini anamtoa kwa njia zake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Katika jina takatifu la Kristo, ninashika hii roho ya Yezebeli ambayo imeinuka kuua na kuangamiza wahudumu, watumishi wa neno lake Mwenyezi Mungu, watumishi wa Mungu, na imeinua maovu. Angalia maovu ambayo imejaa ulimwenguni, kuabudu miungu, kuabudu mashetani. Jamani, mtu na akili zake anaanza kuabudu shetani na akili zake. Hii roho ya Yezebeli sio mzuri, kutatiza makuhani. Watu tumejitolea kufanya kazi ya Mungu, lakini watu wanatupiga vita. Wengine hawataki uhubiri, hawataki utoe huduma, hawataki uwekee watu mkono. Nashangaa, mbona mlinipa upadri wa nini? Ni roho ya Yezebeli imeinuka, ni adui wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, sisi kama wana Padre Pio, chochote ambacho kinapinga kazi ya Mungu isiendelee ni adui. Yeyote ambaye anapinga kazi ya Mungu isiendelee, huduma isiendelee, ni adui wetu, kwa sababu anataka tuende kwa waganga, anataka tuende wapi? Sisi tumejitoa kufanya kazi ya Mungu, tumejitoa kuhudumu, lakini wao wanataka tusihudumu, wanataka tujiunga na wao, wanataka tukae, wanataka sijui tufanye nini, alafu wanaanzisha vita. Roho ya Yezebeli kusumbua watumishi. Walifanya Eliya mpaka akatoroka kwa sababu walikuwa wanawaua manabii wa Mungu, maadui. Tumsifu Yesu Kristo. Ukisoma Wafalme wa Kwanza 18 kuanzia mstari wa 3 utasikia, basi Ahabu akamwita Obadia msimamizi wa ikulu. Obadia alikuwa mtu amchaye Mwenyezi Mungu sana. Na wakati Yezebeli alipowaua manabii wa Mwenyezi Mungu, Obadia aliwachukua manabii 100 akawaficha 50 50 pangoni, akawa anawapelekea chakula na maji. Tumsifu Yesu Kristo. Obadia alikuwa anamcha Mungu, lakini Yezebeli ameua tayari manabii wa nani? Wa Mungu. Tuombe Mungu ainue wakina Obadia wengi. Wakati manabii wanashambuliwa, tuwe na watu ambao watasimama na hao manabii. Tuwe na watu ambao hata tuwafichie chakula wawafikishie. Manabii wanateseka, maisha ni magumu, lakini wakina Obadia ambao inafaa wafikishie chakula hawako, au wanajiunga na maadui kuwamaliza. Alafu manabii wanauawa. Manabii wakiuawa, nani watatuombea? Tumsifu Yesu Kristo. Angalia maeneo ambazo zilikuwa na watu wa sala na wakaondolewa. Hizo maeneo zinakaa namna gani? Zimesambaratika kwa sababu watu wa kusimama na kutaja hiyo eneo mbele zake Mwenyezi Mungu hawapo. Wamevurugwa, wamezimwa, wamenyamazishwa.
Wamenyamazishwa. Ni kusali na kusali kabisa. Tukisali sana, Mungu mwenyewe atatutetea. Tukiomba, Mungu atatupigania. Kwa hivyo maadui ambao wanatutesa, maadui ambao wanatuingilia na kutusumbua katika maisha, tunaomba Mungu akawaanike, tuwajue. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kwenye maombi ya siku ya leo, uko na maadui wako wanaokushambulia kiuchumi, wanaokushambulia katika familia yako, katika maisha yako ya kiroho. Wengine wanafunga watu kiroho ili hata bidii ya sala inaisha, nguvu ya maombi inaisha. Tunataka tuwaanike siku ya leo na tushike njia za Mungu, wasitufungie chini hata kidogo. Wamesambaratisha watoto wako, wamesambaratisha maisha yako, tusikubali. Taka tusali na Mungu anaenda kutusaidia. Mungu anaenda kutuanikia hao maadui wanaotufuatilia, wanaofuatilia maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Wanaofuatilia maisha yetu. Naomba Zaburi ya 35 utasali kama sala itusaidie katika kupambana na maadui, kwamba Mwenyezi Mungu uwapinge hao wanaonipinga, uwashambulie hao wanaonishambulia, utwae ngao yao na kingio lako, uinuke uje ukanisaidie. Chukua mkuki na sima yako dhidi ya wanaonifuatia, niambie mimi kwamba utaniokoa. Soma yote kama sala. Mungu atupiganie dhidi ya adui. Tumsifu Yesu Kristo. Anapotupigania tunataka awaanike. Kule ambako wanapangia vikao zao, kule ambako wanakufanyia vitu, kule ambako wanakuchafulia file, kule ambako wanakuharibia vitu kazi, wanakuharibia hata wateja nini na nini, tunataka tuwajue. Kwa hivyo naomba muombe maombi ya fire kabisa, tuwajue ili tujue jinsi ya kujiweka. Tumsifu Yesu Kristo. Tusali kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa somo la leo la kutambua na kuanika maadui zetu. Mungu, kuna watu wengi ambao tunakaa nao lakini kwa moyo wao ni adui zetu. Wanatupangia mabaya, wanatufanyia vitu vibaya, wanatukalia kwenye vikao ambavyo madhumuni yao ni kutuangamiza. Hawatutakii mema. Wanakuja na kupata taarifa kutoka kwetu na wanaitumia kutuangamiza, wanaitumia kutufanyia vitu vibaya. Naanza kuachilia fire, naachilia damu takatifu Yesu Kristo, naachilia na nguvu zake Mwenyezi Mungu. Naanza na kuharibu mabaya yote na kuharibu aina yote ya mashambulizi ambayo wanakuja kwetu, mbinu zao zote za kutuangamiza, mbinu zao zote za kutuharibia maisha, na ziarrest zote na kuziweka chini ya msalaba mtakatifu Yesu Kristo. Hazina mamlaka kwetu, hazina mamlaka kwa yeyote ambaye anasikiliza haya maombi. Mipango zote za adui tunaanza kuanika, wanaotupangia mabaya, wanaotuharibia kazi, wanaotugonganisha na wakuu wetu na wakubwa wetu na viongozi wetu, tunaachilia fire, Naachilia moto kutoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Naangamiza na kusambaratisha ratiba zao zote. Naangamiza na kusambaratisha mipango zao zote. Mungu, siri zao zote, kule ambako wanaenda, chochote ambacho wanapanga kutufanyia, naomba Mungu kupitia njia zako mwenyewe, Mungu katufanye tuweze kuelewa, katupe maono makubwa, tuweze kuelewa, tuweze na kutambua hata kabla hawajatekeleza chochote. Usikubali watufanyie vitu vibaya, usikubali wajipige kifua kwamba wametuweza. Mungu tunaomba ukatutetee, naomba ukatupiganie, katutetee na ukatupiganie katika maisha. Nakataa mabaya, nakataa roho ya maadui kuinuka kwetu, mahali pa kazi, mahali pa biashara yetu, kwenye miradi zetu, kwenye familia zetu, kwenye watoto wetu, katika maisha yetu ya kiroho, watu ambao wanainuka kama maadui kututesa na kutuangamiza. Ninaharibu yote katika jina takatifu la Kristo. Ninawamaliza na fire. Nimeachilia moto, moto ambao unawaka, moto kutoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Ninaangamiza mambo yao yote. Ninaharibu mipango zao zote. Naomba Mungu ukatutetee. Naomba Mungu ukatupiganie. Naomba Mungu ukatufungulie njia. Damu takatifu Yesu Kristo ikanene mema. Damu takatifu Yesu Kristo ikanene mema. Watu wapone mwili na roho. Tupate amani na nguvu nyingi za kuendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu. Vile kweli Mungu, watoto wako wanakuamini na kuabudu. Naomba usiache waangamie katika mikono za adui. Naomba Mungu kawaanike hawa adui, tuwapate wakiwanga kwetu, tuwapate wakirusha vitu kwetu, tunataka tuwashike. Roho Mtakatifu peleleza, Roho Mtakatifu peleleza, Roho Mtakatifu peleleza, tembea tembea kabisa. Tumechoka kusumbuliwa, tumechoka kudhulumiwa, tumechoka kufanyiwa vitu vibaya. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Padri Pio, fikisha majina yetu kwa altari ya Mwenyezi Mungu, ili Mungu anapotuangalia aweze kutufunulia maadui zetu, tupambane nao, tuweze kuwa huru, wasitufuatilie tena. Mama Bikira Maria, wewe ambaye ulikanyaga, ulimtambua na kumkanyaga adui wako shetani nyoka, naomba ukatuombee hizo neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Kweli tusali tukatambue maadui zetu, maana wanatuchezea. Tusikubali wafanye kwetu mchezo. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Ni Father Aga, tuendelee kuombeana na wapenda sana.